Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, I go by the name Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ni kukumbushe tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mastori yote ya town yanayoendelea. Yeah. Na today nimekuletea update kali kuhusiana na msanii mkubwa wa Bongo Randi, na muongelea msanii Diamond Platnumz, msanii ambaye alikuwa anatimiza 2019, alikuwa anatimiza miaka 10 kwenye game yake ya Bongo Flava. Kwa hiyo tumpe ongela yake, na tunakumbuka Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaiwakilisha Bongo vizuri na anaipeperusha bendera ya Tanzania, lakini tumekuja kuona wabongo wengi wanagoma kumsupport Diamond Platnumz, ikiwemo ni watu ambao anaishi nao na watu ambao ni wasanii wenzake wanashindwa kumsupport na kusema Diamond Platnumz haiwakilishi Tanzania. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz alionyesha kuumia roho, kwa sababu wanakwambia hata kama nabii akubariki kwao inabidi msapoti kidogo. Diamond Platnumz ameonekana akubariki Tanzania na wasanii wenzake. Tumeona wasanii ambao wanamchukia ikiwemo mwanadada ambaye anafanyia pale Clouds FM kipindi cha R the Law, Lulu Diva ameonyesha chuki kwa Diamond Platnumz na kusema Diamond Platnumz sio msanii ambaye anatisha na haiwakilishi Tanzania, na huku akionyesha kwamba anamkubali Harmonize. Na ukija kuangalia Harmonize na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ndo alitangulia kwanza mziki na amepeperusha bendera ya Tanzania vilivyo. Na tukumbuke Diamond Platnumz ni msanii ambaye alishawahi fanya kolabo ya mapema sana akiwa msanii mchanga na msanii kutoka Nigeria, namuongelea Davido Adeleke. Na ikumbukwe hicho kitu ni kikubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz, na tumeona ameenda kutuwakilisha nchini Misri kwenye tuzo za CAF Awards. Ya, ni furaha iliyoje Mtanzania kama Diamond Platnumz kutuwakilisha katika tuzo kubwa Afrika za CAF Awards, na ni kitu ambacho Diamond Platnumz amepata experience kwenye ili tamasha kubwa lililofanyika nchini Misri. Tumeona mshindi mkubwa na mchezaji bora wa Afrika ameamka kidedea, Sadio Mane, mchezaji wa Liverpool, na ni kitu ambacho Liverpool anajivunia kutoa wachezaji ambao wanachukua tuzo, na tumeona Klopp amemsifia sana Sadio Mane. Yeah, na tumeona kizazi sana Diamond Platnumz alivyopanda jukwaa la CAF Awards, ni watu wamemshangilia sana. Ameperform nyimbo zake kama tatu hivi ikiwemo Yope Remix na Tetema ambayo amefanya na msanii Rayvanny. Ni kitu ambacho watu wengi wameshangilia sana. Tumeona mabosi wengi kutoka nchi mbalimbali, kutoka Uingereza tumemwona kocha Arsene Wenger. Yeah, na tumpe ongela msanii Diamond Platnumz kwa kwenda kutuwakilisha vizuri nchini Misri, na tumeona ili Diamond Platnumz la kwenda kutuwakilisha nchini Misri alilipata kwa Samuel Etoo, mchezaji wa zamani wa Barcelona. You know what it is. Je, tukija kucheki Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameenda kutuwakilisha huko, lakini tumekuja kuona kama Lulu Diva au Diva the Boss na wasichana wengine wanaona kumpinga Diamond Platnumz. Je, ni kutomkubali msanii huyu Diamond Platnumz? Na tumekuja kuona wasanii wengine wanachuki kwa sababu Diamond Platnumz hawaiti kwenye matamasha yao, ndio maana unakuta wanamchukia na kumkejeli na kusema kwamba Diamond Platnumz muda mwingine hajui kuimba. Yaani tumekuja kuona wabongo wengi wanachuki sana, wanataka Harmonize amzidi bosi wake, na anakuambia siku zote baba ni baba. Ndio maana unakuta Harmonize hawezi kumzidi Diamond Platnumz kwa chochote, na Harmonize anaendelea kutoa nyimbo za majungu, na ni kitu ambacho yani Harmonize anajivurugia, na Diamond Platnumz tunaona anazidi kufanya shows kubwa, anaenda Misri huko amefanya show ya CAF ambao watu wengi wamemshangilia, rais wa FIFA amemshangilia na ameenda kucheza naye pale jukwani. Ni kitu ambacho kikubwa. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia na kuturn on notification.